Promover TV, a home of testimonies.
Habari za wakati huu mtazamaji wetu wa Promover TV, karibu sana kupitia Gospel Store. Leo tunakuletea sehemu ya pili ya kile ambacho kilizungumzwa, mjadala, maoni ya waimbaji pamoja na watumishi wa Mungu ambao wanamtumikia Mungu katika maeneo ya uchungaji, katika maeneo ya uinjilisti, lakini bado wanamwimbia Mungu. Kwa hiyo wapo kwenye umoja huu wa waimbaji wa nyimbo za Injili kanda ya Ziwa, ambapo umefanyika katika kanisa la Hosana lililopo Kilimahewa kwa mtumishi wa Mungu Pastor Adolf Nzwala. Sasa uliyefuatilia sehemu ya kwanza, tuliwasikia tu waimbaji wakielezea wamefurahishwa na mkutano huo ambao umefanyika kwenye kanisa la Hosana Christian Center ambao linapatikana pale Kilimahewa. Karibu utazame video hii ya waimbaji ambapo walikuwa wakichangia mawazo yao namna gani ya kuendelea kujenga mwili wa Kristo kupitia uimbaji. Promover TV ilikuwa ni mashuhuda ya kile ambacho kimeendelea.
Lakini sisi tunatakiwa tuwe na kitu cha ziada kwenye hiyo sanaa, kwa sababu na kitu cha ziada sisi tunahubiri Injili na tunajua Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Ina maana tukihubiri Injili hatutakuwa na kujiuliza sana tutatokaje. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mimi nasema hivi, tukijitambua sisi ni kina nani, hatutakuwa tunahangaika sijui kupeleka redioni. Kikubwa tujue tunafanya nini, tujue tunamtumikia Mungu. Lakini kuna watu wengine yawezekana wameingia kwenye upande wa uimbaji kwa sababu wamekosa kitu cha kufanya. Lazima tuwe wa kweli. Yaani kwa sababu kuna wakati mtu unamsikia anaimba, na Mungu alinipa neema ya kuwa redioni nafikiri kwa muda kama miaka 15 16. Kwa hiyo unaletewa kazi, unaogopa kumvunja mtu moyo. Sisi tunaelewana eh? Kwa sababu sisi watu wa Mwanza sisi tunaelewana. Mimi nikikwambia Pastor Mary hujui kuimba, yani hautatoka na ado kani. Yani watangazaji wa Mwanza hawatupendi, vitu kama hivyo. Lakini kiukweli tuwekane wazi, waimbaji wa Mwanza viwango bado. Yani bila unafiki bado. Yani kama tunatakiwa tupate elimu, tupate elimu kwanza ya muziki. Tujifunze muziki, alafu tuje kwenye production. Wakati mwingine tutawapa shida watangazaji, kwa sababu unakuta unapeleka kazi, hakuna mtangazaji ambaye anataka kipindi chake kionekane cha ovyo. Bwana asifiwe. Kila mtangazaji anatamani apige kazi iliyo na quality. Uwezo ukaniambia mimi nimemaliza kupiga nyimbo ya Essence of Worship, alafu nakuja kupiga nyimbo ya Shabani.
Nitaongelea vichache na vingine tayari viongozi au waimbaji wengine wameshazungumza changamoto ambazo zinatusababisha tusifike. Mimi nilikuwa napenda nizungumzie changamoto ya kwanza kubwa. Mnajua ni sisi tu waimbaji ndio tunaweza kusema kwamba kwa nini Mwanza waimbaji hatutoki? Kwa nini Mwanza waimbaji hatutoki? Lakini ukiangalia, ukifanya utafiti, sio tu kwa habari ya uimbaji, hata kwa wachungaji pia iko shida. Hata yani kuna wachungaji wanaaswa kwa muda mrefu, wanafanya kazi ya Mungu, lakini hawaoni mpenyo.
Tayari Mwanza imeshaonekana kwamba Mwanza ni mji mgumu sana kutoboa. Kwa hiyo tukishajua kwamba Mwanza ni mji mgumu kiroho kutoboa, tunatakiwa kufanya nini? Hii kazi ni ya Mungu. Yeye aliyetuita ndio anatakiwa atutetee. Bwana apewe sifa. Bishop kaongea pointi sana kwamba kuna vitu ambavyo tunatakiwa kuvifanyia kazi kwa sababu sisi tumeitwa. Basi tumtafute Mungu kwenye habari ya utumishi wetu. Sio waimbaji tu, mimi nawaambia hata mitume. Ukiangalia hapa Mwanza kuna watumishi wa Mungu wanafanya kazi ya Mungu vizuri sana, wachungaji, wainjilisti, manabii, lakini hawatoboi. Tutawalaumu mapresenter, tutalaumu studio za Mwanza. Mimi nishagatoka hadi Mwanza. Bwana Yesu asifiwe. Nishatoka hadi Mwanza, nikaenda hadi Dar es Salaam kutafuta tu studio nzuri. Kuna wimbo ambao nilifanya collab na Bahati Bukuku. Huo wimbo nimeanzia Mwanza, studio ya Mwanza. Lakini nikaambiwaje? We, hapa hamna, tafuta hela, njoo da. Tufanye kazi. Kweli nikatafuta hela, nikaenda da. Tunaongea ushuhuda ambao unatusaidia tujue sehemu gani adui kajificha ili tumpige. Kusanyiko letu leo lisiwe la hasara, bali la faida katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nikatoka hapa nikaenda mpaka da studio nzuri, producer mzuri ambaye anawarekodia kina Rosie, kina Bahati Bukuku. Hapo hapo na mimi hiyo hiyo nikazama humo. Wimbo wangu ndio unajulikana kidogo sana, Kifo Kizuiacho. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukafanya kitu kikubwa, studio kubwa, producer mkubwa, director mkubwa, lakini bado ukalala. Kikubwa, watumishi wa Mungu, tukubali kwamba aliyetuita yuko hai na ana nguvu. Tumtafute huyo tu, tutatoboa Mwanza.
Naweza nisibezi sana kwa sababu yawezekana unaweza ukakuta mtu ana nyimbo yani ubora wake ni uko chini sana, lakini wimbo umefanyaje? Umetrend, unasikika, watu wanafurahia kabisa yani, lakini ubora wa wimbo sio mzuri. Lakini nilichojaribu kukiona na kukiangalia, lazima tuseme ukweli, lazima tuambiane ukweli kwa watu wa Mwanza. Hatuna ukaribu na wale wanao promoti nyimbo. Wanao promoti nyimbo ni wakina nani? Naongelea directors, naongelea mapresenter, na bahati nzuri wapo baadhi. Tumekuwa unakuta tuna bifu na madirector au maproducer au mapresenter. Yaani ujengi ule urafiki baina yako na director au presenter au producer. Matokeo yake wale ndo wanaofanyaje? Wanaokufanya wewe utrend au mziki wako ufike wapi? Ufike mbele. Sasa unapokuwa umejenga au wale wamejenga bifu kidogo na wewe, huwezi ukapiga hatua. Kwa sababu yule lazima atakusema vibaya kwenye baadhi, kama ni upande wa redio atakusema vibaya upande wa redio. Kama ni upande wa video TV atakusema vibaya upande wa nini? Wa TV. Kama ni kwenye upande wa nini? Wa studio, ukienda tayari atakuwa ameshakuwa na kinyongo kwa sababu aliambiwa fulani huwa yuko hivi, fulani huwa yuko hivi. Unafika pale una hela yako nzuri, lakini vile wewe anavyokufanyia inakuwa ni ngumu. Sasa hii tujaribu kuangalia kwa wote, madirector, mapresenter na sisi wenyewe ambao wanatunga, tusijengeane bifu.
Kwa Mwanza maproducer wengi wako chini. Yaani unaweza ukakaa ukajitafakari mno, nifanye na nani? Nani nifanye naye kazi? Unatafuta lakini huwezi kumpata mtu ambaye unaweza kufanya naye. Sawa, tuseme tusizungumze watu majina, lakini tuna maproducer ambao ni kama wako level moja wote. Ukiangalia kwa Dar es Salaam wako tofauti na Mwanza, na maproducer wetu na wenyewe wajitafute, waongeze nini? Bidii, wasogee mbele, wajifunze vitu kutoka kwa wengine kule. Mziki ukiangalia wa Mwanza na wa Dar es Salaam ni vitu viwili tofauti. Nzwala amesema hapa kwamba kuna mtu alipiga tu wimbo wa kawaida lakini ukahiti. Hiyo ni neema inamtokea mtu. Lakini kiwango cha maproducer wa Mwanza kiko chini. Madomado alisema hapo, linanigusa sana hilo na linanisumbua. Ni muda mrefu sijaingia studio kurekodi, lakini ni kwa sababu nawaza nifanye na nani.
Unajua kipindi cha kwanza nimeanza kuimba, nimetengeneza producer ambaye alinisogeza mahali. Sasa nikiwaza niingie mara ya pili, nikafanya na nani ambaye atanitoa kwenye kiwango cha chini zaidi nisogee mbele. Sio nimefanya kwa kiwango hiki alafu niende kwa producer wa chini zaidi anirudishe huko. Maproducer wengi wao nao wanatamani tuwatangaze sisi. Madirector wenyewe nao wanatamani tuwatangaze sisi. Wote wako chini. Director nimefanya naye kazi, mimi nikitarajia kwamba angalau ataniproduce kwenda mahali fulani, lakini yeye mwenyewe anatazamia jina la Perpetua limpeleke mahali fulani. Sasa hiyo yani waiangalie na wenyewe wasogee mahali fulani. Asanteni, Mungu awabariki.
Lazima tuwe na mambo mawili haya tuyajue. Wewe uko upande gani? Unaimba ili jina liwe kubwa, ili ukipita mtaani waseme Janet yule pale kapita, mwimbaji wa nyimbo za injili mtaani kwako. Ama unaimba ili watu wabarikiwe na nyimbo zako waokoke? Eti wewe unaimba ili weje? Lazima cha kwanza lazima tulifahamu hilo. Moja hilo. Jambo jingine la pili, tumezungumza kwenye eneo la kiroho. Tumezungumza kwa waimbaji ama kwa sanaa yetu ya Mwanza hii haiwatoi watu. Kwenye waimbaji, kwa wachungaji pia na wenyewe wana struggle. Mimi nime experience kitu kwa sababu nimefanya kazi na makundi haya yote mawili. Nilicho experience, watu wa Mungu, mambo ya kiroho yanaambatana na sadaka. Haleluya. Kasome yote Agano la Kale lote lile kalipitie. Utagundua nguvu ya sadaka. Watu walikuwa wanatoa sadaka. Walikuwa wanamtolea Mungu sadaka, walikuwa wanapanda kwenye ufalme. Lakini sisi hatupandi kwenye ufalme, hatutoi sadaka. Sio wachungaji wanatuchunga, sio sisi waimbaji. Haleluya. Sio wachungaji hao wote tunaona wako Mwanza hapa, makanisa ni mengi, wana struggle. Wao wanataka wapelekewe, sio wao watoe kwa watu. Wachungaji wetu, mabishopu wetu, mitume wetu, wao wanataka fanyeje? Waletewe. Hatuwezi kufika mbali, lazima tuta struggle sana, sio kwenye utumishi wala sio kwenye uimbaji. The same kwa waimbaji pia. Hatupandi kwenye kila ambacho Mungu amekupatia. Hatutoi sadaka kwenye kila ambacho Mungu amekupatia. Unataka tu vitu tu viende. Haiwezekani. Kwa hiyo kupitia kila ambacho tumekizungumza, chukueni hilo watu wa Mungu. Tupande mbegu. Tutoe sadaka kwa ajili ya kazi zako. Unaachia wimbo, haujautolea hata sadaka kanisani kwenu, hata kwa mchungaji wako hujautolea hata sadaka, kwamba Mungu naambatanisha na sadaka yangu hii, wimbo huu ukawabariki watu. Watu hatufanyi hivyo. Hatufanyi hivyo.
Tunajua hata mbinguni sasa hivi kazi iliyopo kule ni kuimba na kusifu. Ukifa leo mbinguni kazi utaenda kuajiriwa ni hiyo. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kama wewe uko hapa duniani na umepewa hiyo karama, ujue uko kwenye vita. Sasa basi, msiseme Mwanza hakuna waimbaji. Good Luck ni wa wapi? Good Luck ni wa wapi? Haya, huyu nani huyu? Alikuwa anamsemea huyu nani? Nani? Boazi. Boazi ni wa wapi? Si wa Mwanza. Hapa tulipo kuna watu wanaimba vizuri sana. Msiseme kwamba hamjui kuimba. Mmekosa tu neema ya upako wa kumtafuta Mungu kwa kina cha kwenda kubomoa lile anga. Haimaanishi kwamba eti uwe na studio nzuri ndo, yani umepata studio nzuri, una hela nyingi ndo utaweza kutoboa. Hapana, hiyo kitu mimi naikataa. Kwani hakuna watu ambao wametoboa na unaona kabisa nyimbo zao za kawaida, wewe una nyimbo ulio nayo nzuri kuliko ya kwao. Kwa nini wao wanatoboa wewe hutoboi? Kinachosababisha mtu atoboe, mimi niwaambie tu ukweli. Kutangaza ni muhimu. Ukiwa na hela yako tangaza, kwa sababu hata Mungu hata kuja kukutafuta huko kwenye nyimbo ulioificha nyumbani kwako, alafu watu wajue unaimba. Lazima utangaze, hata una hicho choo chako kidogo kitumie, nenda kwa mapresenta hawa. Hata kama atakwambia nyimbo yako ni ya mwisho, Mungu akiamua kukuinua atakuinua tu. Kule kule kwa mwisho anakopiga yuko mtu ambaye Mungu atakuwa amemwandaa kwa ajili yako. Nenda kwenye mitandao ya kijamii, kuna waimbaji hapa hawana hata akaunti ya YouTube. Hebu niambie, una akaunti ya YouTube wewe ni mwimbaji, alafu unasema stoki. Utatokaje kwa njia ipi? Unatakiwa ujitahidi hizo platform zilizopo, weka, jitahidi hivyo hivyo, lakini kwa kumuomba Mungu. Mimi na discourage sana hicho kitu cha kusema eti oh, mapresenta mtawalaumu bure hawa wakina Godwin, wakina nani hawa? Mtawalaumu bure. Ndio maana hata wachungaji hawa ambao wapo kwenye wachungaji hawa ambao tu wapo katika maeneo mbalimbali, unakuta mwingine hatoki, sio kwamba hajui kuhubiri. Ukimkuta madhabahuni unasema mchungaji si ndio huyu, lakini hatoki.
Mahusiano kati ya mtu binafsi na Mungu wake. Usije ukasema wewe umekaa kanisani kwako kwa sababu mchungaji wako ana nguvu basi mimi nitatoka. Hapana. Kukaa kanisani ni mahusiano yako wewe na Mungu. Leo hii wachungaji kuna wanaosimama madhabahuni lakini yaliyofichika sirini hamyajui. Wewe unapoenda kukaa pale kwenye ile madhabahu, kumbe wewe nafsi yako inatafutwa pale, walishateka nyeo za wewe mwimbaji, wameshajiongezea wao nguvu ili wawe mastaa. Lakini wewe umesimama pale unakuwa unamtegemea wewe mchungaji. Lakini wewe ukiomba kwa bidii, maana yake Mungu atakuonyesha katika ulimwengu wa roho na macho ya roho utajua uliposimama uko sahihi. Je, nitoke nifanye hivi, niimbe nyimbo gani, nitoke? Yaani utapata maelekezo. Kwa hiyo kinachotafutwa hapa, mnatakiwa mumuombe Mungu kwa bidii. Yaani hicho tu, ukifanya hicho, haya mambo mengine.
Tunatakiwa kujifunza kwa kila mmoja. Kwa hiyo ina maana kwamba tukitoa maproducer wa Mwanza, unaangalia kwanza nimerekodi kwa Double K. Je, nikienda kurekodi kwa mtu fulani ama nikatoa pesa yangu nikaenda mahala fulani nikaenda kufanya kazi nzuri. Nakwambia ipo siku huduma yako itazidi kwenda juu. Kwa tunajifunza kutokana na nini? Na makosa tunaoyafanya kwenye kazi zetu. Kazi tunaziona ni nzuri, kila mmoja anajua kuimba, lakini kazi yako inakaaje? Ni bora, ni nzuri? Unaifanyia production, unaifanyia promoter, zinaenda kwa watu. Kwa ndicho kama tuko tunatakiwa kuishi na presenter wa radio, madirector wakubwa, tunatakiwa kujifunza vitu ambavyo vitakavyofanya vitatusaidia kwa baadaye. Mawazo yangu labda ni hayo tu.
Kwa hiyo sasa tukipata mtu ambaye anaweza kutufanyia counseling alafu akatupeleka kwa mtu kutushika mkono, ni rahisi sana yule mwimbaji kukaa vizuri. Umeelewa? Kuna watu wengine pia neema inawabeba. Anaimba vibaya kabisa na haeleweki, lakini kwa sababu ana neema, hayo mafuta ndio tunatakiwa kuyatafuta. Ina maana we ukiwa sio mtakatifu, yani kutoboa pale, hata ungekuwa uwekewe promo zote, huwezi kutoboa. Kwa hiyo tunapoenda kuangalia nini tunachokifanya, tuangalie na maisha yetu ya utakatifu yakoje. Tusije katika maeneo yetu ya maisha ya siri yanatuharibia sisi kazi zetu kufanyaje? Kusogea. Ni kidogo tu. Mungu awabariki.
Wana hali na wao walionayo ya ubinafsi fulani, ambao yani presenter yupo lazi apige nyimbo ya mwimbaji wa Dar es Salaam, lakini kupiga wimbo wa mwimbaji wa Mwanza inakuwa ni shida. Yani anakwambia umenipa shingapi? Mimi hapa ndugu yangu niko hapa natoka nyumbani kwa hela, si nafanyaje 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 kwa hela. Lakini mwimbaji wa Dar es Salaam ana uwezo wa kumpigia nyimbo yake bure bila hata kumpa kitu chochote. Saa nyingine huyo mwimbaji hata hamjui hata kumjua. Sasa mimi niombe, hiyo ni ombi langu kwa mapresenter. Naomba huu umoja uwe sababu ya wao kuona kabla hujatazama nyimbo ya Dar es Salaam, ututazame na sisi. Kama kuna namna ya kutushauri hapo, kwa sababu ya nyimbo zetu ni mbovu, hazina kitu chochote, basi utushauri. Hakuna mtu anayekataa, mtu anayetamani kusonga mbele huwa hawezi kukataa ushauri. Kama unatamani kwenda mbele, huwezi kukataa ushauri. Mimi nakumbuka kuna kipindi fulani niliacha hata kurekodi kwa sababu ya kutamani kufanya vizuri. Nikasema kwanza ngoja nijifunze namna ya kuimba ili niimbe, kwa sababu kuna mwimbaji mmoja naye kumfuata wakati ndo naanza anza huduma. Mwimbaji, hivi nyinyi mnafanyaje mpaka unaingiza wimbo, unaimba wimbo unakuwa mzuri hivyo? Na mimi nimesha rekodi hapo. Alichoniambia, niambia, yani wewe unawaza ni jinsi gani unavyoweza kuimba na wakati mimi nawaza ni kitu gani ambacho naweza nikaimba, yani niimbe kitu gani? Ile kitu ilinikata sana, na nilipokuja kujiuliza, si kwamba nianza kumtazama vibaya, alichokizungumza kwa kweli ilikuwa point kwangu. Sasa mimi kilichonifanya nilianza kwanza kujifunza namna gani ya kuimba.
Ujanja mwingi ukajikuta huko mbele unakwama. Na unaweza ukajikuta wakati mwingine unaimba kwa sababu una haraka kwenda mbele, ukajikuta huko unakoharakisha kwenda unakwenda kuanguka. Lakini tukikutana wale watakaokubali, lakini wale walio bize wataomba vyumbani kwao. Lakini kama sisi tutakaokubaliana, kama tutakuwa watu 5, 10 au wote tukikubaliana, tupange kwa mwezi au kwa miezi miwili tuwe tunakutana wapi, tunaomba kwa masaa mangapi, tunapangiana, tunaomba, tunaomba katika ile nia moja. Tukiomba, Mungu huwa ni Mungu anayewasikia watu wake, atatusikia. Yule Mungu hana tabia ya kumwacha mtu aliyefukiwa shimoni, hata kama maproducer hawamuoni, hata kama ameenda kupeleka wimbo wake watangazaji wakauficha kwenye makabati. Mungu ana uwezo kumfukua mtu kutoka hata shimoni.
Kwa tukiomba, yule Mungu tutakayemuomba atamlazimisha huyo aliyeficha wimbo kwenye kabati, atautoa hata kama alikuwa ameuficha kwenye faili la siri kwenye kompyuta yake, ataupiga tu kwa namna yoyote. Lingine, nimalizie kwa kusema hivi. Kwa kuwa waimbaji tupo wengi hapa, vipato pia wengine ni changamoto. Kama Mungu atawasemesheni kuhusu hili, tuangalie ni namna ipi kama tunaweza tukaweka angalau pesa kila mwezi. Tunaangalia kwa mwaka tuwezeshe kama ni watu watatu nyimbo zao zipigwe studioni, kwenye studio kubwa kubwa, wakati mwingine kwenye ma TV zipigwe. Tunaangalia mwaka mwingine na penyewe tunawezesha watu watatu. Tutatoka tu, Mungu ni Mungu anayesikia maombi.
Labda inawezekana tumezuiliwa mahali kisheria. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano kwenye Biblia Mtume Paulo kuna sehemu alikuwa anataka kwenda kufanya injili akafeli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alirudi akafanya maombi, Mungu akampa mguso, hatimaye akafanyaje? Akafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haishii tu hapo, ukijifunza hata kwa Esther sura ya 4.
Kwa lakini kitu cha kwanza mimi ambacho ningepongeza Mwanza, sio kwamba watu hawawezi wakatoka. Hapana. Wako wengi tu wametoka Mwanza hapa. Lakini sasa kinachonishangaza, wanaodumu zaidi labda wale ambao walishakuwa maproducer pia. Wakafanya kazi zao binafsi kwamba wao pia ni waimbaji. Naona kama ndio wana sustain hivi. Lakini baadhi ya waimbaji ambao wamefanya vizuri, nikimtaja sio mbaya, Beti Kageza wametoka Mwanza. Positively. Nimemtamka kwa nia njema. Wanafanya vizuri. Huyu mwimbaji Beni alifanya wimbo wake ule wa Imela, sio unaitwa. Ulitembea. Na productions zingine nyingi tu zinatoka pale. Nyingi tu. Kwa hiyo kuna wapo wanaojitahidi wako Mwanza, lakini na wenyewe wanaona kama Mwanza ni pana wabana, yani wanaona kama hawapati challenge mpya. Kwa muda mwingine ndio wanaamua kuondoka. Lakini kitu ambacho mimi ningezungumza sasa kama producer kwamba popote pale kama unafanya kwanza huku kwenye muziki ni sanaa. Ujiulize wewe mwenyewe, unafanya huduma au unataka biashara? Yaani uwe na hizo, ujiulize hayo mambo mawili. Kwa sababu tukirudi studio ile ni kazi na ni biashara. Sasa wewe binafsi unafanya huduma yenye biashara ndani au unafanya huduma tu? Sasa ukijua hivyo utajua unataka nini. Lakini kitu ambacho kitakusaidia, hii ni kanuni ya kote kote. Sasa ukitaka kuachia wimbo ili uende, kitu cha kwanza lazima uwe na melody. Uwe na melody nzuri. Melody. Jamani, nimefanya fanya producer pia. Uwe na melody nzuri. Kitu kingine uwe na message, uwe na ujumbe. Watu wanataka nini kwa muda huo? Sasa unaweza ukawa unawaimbia vitu vingine, kumbe uhitaji wa wakati huo ni kitu kingine. Kwa hiyo lazima ulifahamu pia. Kitu kingine ujue timing, unaachia lini wimbo wako. Hiyo na yenyewe ni ya kuzingatia. Sio tu unatoa wimbo studio unaenda kuimba kanisani ndio umeachia hivyo. Yaani kuna namna ya kupanga kwamba huu wimbo wangu niliomaliza kutengeneza na uachia lini. Kwenye kurelease nyimbo huku kwenye gospel tunatoaga tu. Lakini huko kwa wengine wana mikakati kabisa naachia lini. Juzi hapa nilikuwa nafuatilia mitandaoni, nimeona sijui mwimbaji mkubwa kabisa, inazungumzwa ndoa yake na yeye akazungumza, wewe nilitoka sijui nimwimbie Mungu. Jana ameachia nyimbo mbili. Sasa kuna vitu vya kujiuliza, wewe uko kwenye muziki kibiashara au kihuduma? Lakini kuna namna ukifika sasa huko ukasahau huduma, utajikuta unaanza kutengeneza miskendo ili uachie nyimbo zivume kwa sababu una njaa ya kuvuma. Sasa hilo lazima mliangalie pia. Unaweza ukajaribu kukimbia sana ukasahau kusudi. Lakini kitu kingine cha nne, lazima uwe na nguvu. Yaani lazima hiyo uimbaji wako, hiyo sanaa yako, wimbo wako uwe na backup ya nguvu. Huko nje watu wanatafuta nguvu. Nikisema nje tunaelewana eti? Watu wanataabika kweli kweli, kuoshwa, sio kufanyaje, Yesu. Yaani anakuwa na mizimu yote ili awe na nguvu ya kwenda Mimi nimeishi nao na wazungumzia ili awe na power na hivyo vitu vingine. Sasa huku kwenye huduma, jamani, tunamtumikia Mungu. Kama wengine walivyosisitiza, lazima uwe muombaji, lazima uwe na ushuhuda, lazima Roho Mtakatifu akuback up, kwa sababu unayoifanya ni injili. Sasa hilo lazima ulizingatie. Lakini kitu kingine kimezungumziwa kuhusiana na redioni. Mimi nakazia alichokizungumza askofu. Hakuna redio inataka kucheza wimbo mbovu. Labda zimepigwa tu kwenye kipindi cha nyimbo inachezwa. Mimi nimekaa na hawa presenter, mimi nilikuwa najiulizaga hivyo hivyo, mbona hawa presenter wa Mwanza hawasupport? Sasa na yeye nikikaa nao akiwa anapanga playlist yake na anachotaka kwenda kufanya, anataka akatishe kwenye show. Na anachagua hii wimbo mkali, wimbo mkali, wimbo mkali. Labda hivyo aipige mwanzo kama alivyosema haijatambulishwa, zingine zifuate. Kwa sababu naye anataka credit kwa PM, kwa mkuu wa vipindi. Na anatetea na yeye kibarua. Sasa nimekaa huko na kuja nimeona kwa kingine ambacho ndugu zetu wa Dar es Salaam wanachokifanya. Ndugu zetu wa Dar es Salaam wanachokifanya. Kuna mtu alizungumza hapa, hakuna mahusiano, nadhani ni katibu. Uhusiano wa presenter na waimbaji sio mzuri kabisa. Yaani ni kama ka utamaduni fulani kameshatengenezwa. Mimi mwimbaji akinitafuta najua tu huyu ana 10,000 au ana 20,000. Au mwimbaji mmoja akitaka kunitafuta ana 10,000 au 20,000. Kwa hiyo hizi pande zote zimeshatengeneza ka utamaduni kwamba tukitaka kutafutana mpaka kwa kuna jambo na kwa kuna hela kidogo. Lakini hao wenzetu huko, jamani, mtu unashinda kumwambia Bwana Yesu asifiwe akukumbuke, kwa sababu mtu anapokuwa redioni kuna nyimbo karibia milioni. Ni lini mtu mpaka anakuja kumkumbuka Allen? Lini? Hayo mahusiano tu ya kawaida, sio hela. Yale mahusiano tu ya kawaida. Mtumishi unaendeleaje hivi na hivi, naitwa fulani. Hiyo inamfanya mtu akiingia tu kwenye show anakumbuka nimeongea na nani. Akuweke akilini, sio pesa. Kuna kule kuwa karibu na mtu, sio mpaka uwe na hela. Kwa hiyo lazima tulizingatie, iwe ni hapa Mwanza au nje. Kwa nini zinachezwa nyimbo za nje? Kwa sababu imetrendi. Yaani wimbo ni mkali, umehiti. Sasa nani hataki kutembea na trendi? Hata ndugu zetu wa Promover hapa na wenyewe wanataka content kali. Uongo brother? Wanataka content kali, mtu akiangalia anashangaa na view, basi account inakuwa. Kwa hiyo tutengeneze nyimbo zetu kwenye ubora unaotakiwa na tutengeneze hayo mahusiano. Lakini na hivyo vitu vinne nilivyovizungumzia. Mimi nisiongee sana.
Unamaliza? Mtazamaji wetu wa Promover TV, bila shaka umewasikia waimbaji wakielezea namna gani ambapo vikwazo vinavyowafanya wanashindwa kupiga hatua kwenye eneo lao hilo la uimbaji. Wewe mwimbaji ambaye umefuatilia haya, bila shaka hata wewe utakuwa umejifunza kama haukuwepo kwenye kikao hiki cha Umoja wa Waimbaji wa Nyimbo za Injili kutokea kanda ya Ziwa Mwanza. Na hata kama wewe ambaye uko mbali, bila shaka yale ambayo yamezungumzwa inawezekana na wewe yanakugusa kwa namna moja ama nyingine. Tukuahidi tu Gospel Store tunaendelea kuisuka ili tukuletee yaliyo mengi zaidi kwenye kiwanda cha nyimbo za Injili. Karibu sana nafuatilia Promover TV. Mimi ni Pasco Kadushi, nimehakikisha haya yote yamekufikia, lakini aliyewezesha matukio yote haya yamekufikia yeye anaitwa David Lukangala pamoja na Jacktan Msafiri.
Promover TV, a home of testimonies.